Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tupo katika kumi la pili la huu mwezi, na tunamwomba Allah tufanyie pesi katika Ramadhani hii. Mwenyezi Mungu atuletee baraka, atie neema ndani yake na tufanyie pesi katika masala yetu ya riziki. Inshallah leo nitakupa tahlili hizi adhkari ambazo ukiwa unadumu nazo kila siku baada ya salatul fajr, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hizo njaa zitaondoka, riziki zitafunguka, majekejeke yataondoka, mabalaa yataondoka. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutuitarajia. Kwa adhkari hizi zisome kila siku baada ya salatul fajr. Ukimaliza kusali alfajiri tu pale pap, kaa sehemu, iwe nyumbani kwako au iwe msikitini, kisha soma adhkari hizi. Ukimaliza kusoma adhkari hizi, omba dua zako, ombe ya Rabbi, mimi natoka naenda kutafuta riziki, wewe ndio ninayekutegemea, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, law annakum law tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Mtume anasema laiti mngelikuwa nyinyi wanadamu mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, basi angekuruzukuni kama vile ndege anavyowapa riziki. Ndege wanatoka asubuhi wana njaa, lakini wanarudi jioni wakiwa wameshiba, kwa sababu wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi ingelikuwa tunamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, basi riziki zetu zingefunguka na Allah angetupa riziki kama vile ndege. Lakini inshallah, ili riziki zako zifunguke, dumu na adhkari hizi ambazo nitakusomea hapa, ili na wewe Mwenyezi Mungu akujalie riziki zako ziwe nyepesi. Baada ya salatul fajiri, kaa kitako, soma adhkari hizi, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Tahlili, yani adhkari ya kwanza utasoma hivi: la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Hii utaisoma mara saba. Narudia adhkari ya kwanza, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Hii utaisoma mara saba. Hii ndio adhkari ya kwanza. Ama ya pili utasema hivi: la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun. Hii ni ya pili, na hii utaisoma mara saba pia. Ama adhkari ya tatu tunasema la ilaha illa Allah ya Allah ya huwa ya haqu ya hayyu ya qayyum ya qahar. Narudia, la ilaha illa Allah ya Allah ya huwa ya haqu ya hayyu ya qayyum ya qahar. Hii ni adhkari ya tatu, nayo pia utaisoma mara saba. Adhkari ya nne utasoma la ilaha illa Allah almalikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illa Allah almalikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Na hii nayo utaisoma mara saba. Hii ni adhkari ya nne. Adhkari ya tano utasoma hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmu Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmu Allah. Hii ni adhkari ya tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tayib. Adhkari ya sita, ndugu yangu Muislamu, utasoma hii la ilaha illa Allah Allahu akbar. Hivyo tu, la ilaha illa Allah Allahu akbar, na hii nayo utasoma mara saba. Adhkari ya saba utasoma hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir shay'in lillahi Uwaisu Ahmad waliyullah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Shailillah Uwaisu Ahmad Waliyullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Shailillah Uwaisu Ahmad Waliyullah. Hiyo ni adhkari ya saba, nayo pia utasoma mara saba. Adhkari ya nane ya mwisho utasoma la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hii utaipiga mara 40. Kwa adhkari hizi nane mara saba saba zote unazisoma. Hii ya nane la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah peke yake ndiyo utaisoma mara 40 baada ya salatu fajr. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitoka kwenda katika riziki zako, riziki zako zitafunguka, mambo yako yatakwenda, na Mwenyezi Mungu wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atakupa riziki sehemu ambayo usiyotarajia. Kwa hiyo adhkari hizi ni nzuri, dumu nazo kila siku na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Lakini ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate mambo kama haya kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu, basi nitumie SMS kwa namba hii ya WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Nitumie SMS nikuunge kwenye grupu ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi